Jayo.
Sina haja na kupambana na wewe. Njoo chukue pete.
Pete ya kuzimu, pete ya kuzimu. Yeah, pete ya kuzimu.
Wewe kumbe ndio umeteza nimepigiza makali yangu chini.
Ulikuwa unaenda wapi?
Hayakuhusu. Kumbe ndio unanifuatilia. Mmeteza hadi nimepata ajali.
Sijija kwa mambo mengi. Nimekuja kujua kwenye kijiji hiki nani anamiliki pete ya ajabu.
Mimi simjui anayemiliki pete ya ajabu. Wacha nikuoneshe. Yaani mchumba kama wewe ndio unanifuatafuata mimi. Wewe Zuchu, wewe mchumba. Haiwezekani mimi nipigize makali yangu chini. Wewe leo ndio utaenda kunikanda. Inaonekana una nguvu sana kuliko mimi. Huyo mwenye pete ni kinyonga masauti. Hata unavyoniona mimi hapa niko kwenye harakati za kumtafuta.
Aha, sawa.
Yaani huyu ameniotea tu. Hajaja kwenye mfumo. Yaani leo ningemfundisha adabu akanijua mimi ni nani, akajua mimi ndo Hidaya au sio Hidaya. Tutakutana siku nyingine. Nitakuweka kwenye mfumo. Leo ameniotea tu. Acha niende. Shanipotezea muda mjinga kweli huyu.
Walimwengu wabaya, walimwengu wabaya, walimwengu wabaya. Ai, walimwengu wabaya. Mama analia, majini anaua. Ai. Mama analia, majini anaua. Mama analia, majini anaua. Ai. Mama analia, majini anaua. Ai. Mama analia, majini anaua. Ai. Oh, walimwengu wabaya. Oh, walimwengu wabaya. Oh, walimwengu wabaya. Oh, walimwengu wabaya. Ai. Mama analia, majini anaua. Mama analia, majini anaua. Ai. Oh, walimwengu wabaya.
Oh, walimwengu wabaya. Ai. Oh, walimwengu wabaya.
Ng'ombe wangu hawa wana wamepungua ghafla hivi. Inabidi sasa nifanye mkakati wa kuongeza kwa mwaka huu. Nikimaliza kuvuna lazima niongeze hata ng'ombe wawili. Hakuna namna.
Ha. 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 Unaongea peke yako.
Dada, nilikuwa naongea tu. Sasa mifugo wangu hawa, lakini sasa naona wanazidi kupungua tu. Sasa japokuwa nimewauza mwenyewe wale nilioona kwamba hawafai, nafikiria dada kwamba nije niongeze wengine.
Umewauza tu kwa sababu ya kilimo. Utaongeza tu. Na mjini uko karibu kuvuna.
Hamna shida.
Hiyo isikupe shida kaka.
Mifugo inaleta heshima kwenye mji.
Safi kabisa.
Dada.
Kweli kabisa, hata mimi mwenyewe najua.
Yani, na unajua mimi ni mwenyekiti sasa.
Itakuwa ni aibu hasa ng'ombe wanapoziona zinapungua tu.
Bila kuwa na mifugo ni sio vizuri.
Kweli kabisa kaka.
Dada yangu.
Sasa kaka, samahani. Nina shida hapo nyumbani tu, twende na maongezi na wewe kidogo.
Si uniambie hapa hapa?
Hamna kaka, wewe twende tu nyumbani. Jisikie tu amani lakini.
Haya, tangulia nakuja.
Ai. Oh, walimwengu wabaya. Oh, walimwengu wabaya. Ai. Yeah. Oh, walimwengu wabaya. Ai. Yeah. Oh, walimwengu wabaya. Oh, walimwengu wabaya. Ai. Yeah. Oh, walimwengu wabaya. Mama analia majini yanaua. Mama analia majini yanaua. Ai. Mama analia majini yanaua. Mama analia majini yanaua. Oh, walimwengu wabaya. Oh, walimwengu wabaya. Oh, walimwengu wabaya. Mama analia majini yanaua. Mama analia majini yanaua. Ai. Mama analia majini yanaua. Ai. Oh, walimwengu wabaya. Oh. Unajisikiaje? Mama analia majini yanaua. Mama analia majini yanaua. Ai. Mama analia majini yanaua. Ai. Mama analia majini yanaua. Lamba hapa. Lamba. Mama analia majini yanaua. Ai. Mama analia majini yanaua. Mama analia majini yanaua. Kunywa. Mama analia majini yanaua. Ai. Oh, walimwengu wabaya.
Mimi kaka nataka niende nyumbani.
Pigiwa simu na shemeji yako, huyu binti ni kama vile ameshindikana. Ameanza kuuza pombe. Kwa hiyo kaka, mimi nikuage tu niende nyumbani kamwangalie huyu binti. Yaani kaka, kwa kweli niende tu nyumbani kaka.
Binti ameanza kuuza pombe? Dada, huyu mpwa wangu huyu ndiye anauza pombe?
Ai. Ai. Mama analia majini anaua. Ai. Kijana, unajisikiaje?
Mkuu, nilijihisi kama niko kuzimu.
Ni kweli. Endapo ningechelewa lazima ningekupoteza kijana wangu. Na wewe ni kijana ninayempenda sana. Endapo ningekupoteza ningeumia sana, ningelia sana. Mama analia majini anaua.
Majini anaua.
Oh.
Walimwengu wabaya.
Mama analia majini anaua. Mama analia.
Majini anaua.
Mama analia.
Majini anaua.
Oh.
Walimwengu wabaya.
Oh.
Walimwengu wabaya.
Ai, ai. Mama analia.
Majini anaua.
Mama analia.
Majini anaua.
Ai. Mama analia.
Majini anaua.
Mama analia.
Majini anaua.
Ai.
Basi dada, nakushukuru. Umekaa na mimi siku nyingi hapa, umenitembelea, nakushukuru.
Kweli kabisa.
Na kwa kuwa wewe unaishi humu humu kijijini mwangu, tutaonana dada.
Haina shida kaka. Wifi yeye nimeshamuaga. Haina shida kaka.
Wasalimie wapwa wangu, msalimie shemeji yangu na ukaribisha tena dada yangu.
Haina shida, na wewe karibu tena kaka sasa nyumbani.
Haya, asante dada. Asante sana.
Ila wifi yangu yeye nimeshamuaga.
Hamna shida. Haya, asante.
Labda utakuja tu mwambie wifi yako alienda.
Haya, haya. Haya. Kumbuke begi lakini usije ukasahau begi.
Hamna, usisahau kaka.
Ya kuzimu, pete, pete ya kuzimu, pete. Wanapigana, wanapigana, kisa pete, kisa pete. Wanauana, wanauana, kisa pete, kisa pete.
Mbona unanishangaa?
Kijana, unaonekana hujitambui. Wewe unaonekana sio kijana wa kawaida. Kijana, wewe umeumbwa kutokana na moto, pia umetokana na udongo.
Si pete tu. Hapo ulipo wewe una nguvu ya ziada ambayo wewe huijui.
We kinyonga, nimekutafuta sana kaskazini, kusini, mashariki, kumbe uko umekaa tu hapa una relax mwenyewe.
Kwani wewe unataka nini?
Nataka pete.
Unataka pete?
Nataka pete au nikuue?
Wewe acha masiala. Wewe unaweza kuniua mimi? Ipete umetafuta watu wazito kabisa wameshindwa kuipata. Sasa wewe unahisi kabisa unaweza ukaipata?
Jamani, hivi ni nani ana namba ya Ticha Zungu? Nimpigie, maana hapa kuna mtu ana kipaji cha kuchekesha.
Vichekesho unavyo wewe mwenyewe. Hebu kaendelee na pilika pilika zako.
Naomba pete au nikuue?
Kwanza mtoto mdogo unakuwa mchawi hivyo. Wengine wanaendelea na pilika za maisha, wewe unaendelea na pilika za uchawi hivyo. Umekosa kazi za kufanya. Hebu kaendelee na pilika pilika zako huko.
Ngoja wewe, ngoja nikufundisha adabu, maana nakuomba kiustaarabu hutaki kuelewa.
Na mawazo yangu hapa unakuja kunichanganya hapa. Usinitishe wewe. Sasa sina haja na wewe. Sina haja na kupambana na wewe. Njoo chukue pete.
Hii pete ni lazima nimpelekee mkuu wangu.
Chukua tu, nakupa zawadi. Chukua tu zawadi yako hii.